Jambo! Welcome to today's lesson. This is Naomi. How are you? Are you guys fine? Yeah, so welcome to today's lesson. So last lesson, we learned how to say I have in the present form. I have in the present form. In this lesson, we're going to learn how to say I have in other tenses, like past tense, future tense, okay? So the infinitive verb to have is kuwa na. It's two words, kuwa na. So you can actually say kuwa na upendo, to have love. Kuwa na amani, to have peace. Kuwa na umoja, to have unity. Kuwa na maendeleo, to have development. Kuwa na ushirikiano, to have cooperation. So when you want to say to have, then in past tense, you will say nilikuwa na kalamu. I had a pen. Nilikuwa na kalamu. Ni for I, li for the past, standing for the past, and kuwa na to stand for to have. So nilikuwa na kalamu. I had a pen. Nilikuwa na pesa. I had money. Nilikuwa na pesa. I had money. Ulikuwa na pesa. You had money. Ulikuwa na pesa. Remember, u is for singular you, yeah? Ulikuwa na pesa. You had money. Mlikuwa na pesa. Mlikuwa na pesa. You had money. Plural you. Mlikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. He or she had money. Alikuwa na pesa. He or she had money. Walikuwa na pesa. Walikuwa na pesa. They had money. Walikuwa na pesa. They had money. Walikuwa na pesa. Tulikuwa na pesa. Tulikuwa na pesa. We had money. Tulikuwa na pesa. We had money. Tulikuwa na pesa. And in negative past form, I'll say sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa. I didn't have money. Sikuwa na pesa. Hatukuwa na pesa. Hatukuwa na pesa. Hatukuwa na pesa. We didn't have money. We didn't have money. Hakuwa na pesa. Hakuwa na pesa. He or she did not have money. Hakuwa na pesa. Hawakuwa na pesa. Hawakuwa na pesa. They didn't have money. They didn't have money. Hawakuwa na pesa. Hukuwa na pesa. Hukuwa na pesa. You didn't have money. Hukuwa na pesa. Singular you. Hukuwa na pesa. You didn't have money. Hamkuwa na pesa. Hamkuwa na pesa. Hamkuwa na pesa. You didn't have money, but the you plural, yeah? Hamkuwa na pesa. Hamkuwa na pesa. Sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa. Sikuwa na pesa. I didn't have money. Hatukuwa na pesa. Hatukuwa na pesa. So that is past negative and to have past negative, yeah? Okay. So when you want to say to have in the future tense, so for I, we will start with nitakuwa na chakula. Nitakuwa na chakula. Ni for I, ta for future tense, to represent future tense, and kuwa na to have. So nitakuwa na chakula. I will have food. Nitakuwa na chakula. I will have food. Nitakuwa na chakula. Utakuwa na chakula. Utakuwa na chakula. You will have food. Utakuwa na chakula.
Mtakuwa na chakula. Mtakuwa na chakula. You will have food. The plural you. Mtakuwa na chakula. The plural you. Atakuwa na chakula. Atakuwa na chakula. He or she will have food. Atakuwa na chakula. Atakuwa na chakula. Watakuwa na chakula. They will have food. Watakuwa na chakula. They will have food. Watakuwa na chakula. Tutakuwa na chakula. We will have food. Tutakuwa na chakula. Tutakuwa na chakula. We will have food. Tutakuwa na chakula. So in the negative form, we will say sitakuwa na chakula. Sitakuwa na chakula. I will not have food. Sitakuwa na chakula. I will not have food. Hatakuwa na chakula. Hatakuwa na chakula. He or she will not have food. Hatakuwa na chakula. Hawatakuwa na chakula. Hawatakuwa na chakula. They will not have food. Hawatakuwa na chakula. Hutakuwa na chakula. You will not have food. Hutakuwa na chakula. You will not have food. Hutakuwa na chakula. You will not have food. That is singular. Then plural will be hamtakuwa na chakula. Hamtakuwa na chakula. Hamtakuwa na chakula. You will not have food, but the plural. Hamtakuwa na chakula. Hatutakuwa na chakula. Hatutakuwa na chakula. We will not have food. Hatutakuwa na chakula. We will not have food. Hatutakuwa na chakula. So we can also say nimekuwa na kitabu. Nimekuwa na kitabu. I've just had a book. Nimekuwa na kitabu. I've just had a book. Nimekuwa na kitabu. I've just had a book. Tumekuwa na vitabu. Tumekuwa na vitabu. Tumekuwa na vitabu. Tumekuwa na vitabu. We've just had books. Just recently. Tumekuwa na vitabu. We've just had books. Amekuwa na kitabu. Amekuwa na kitabu. He or she has just had a book. He or she has just had a book. Amekuwa na kitabu. Amekuwa na kitabu. He or she has just had a book. Wamekuwa na vitabu. Wamekuwa na vitabu. They've just had books. A few minutes ago, they've just had books. Wamekuwa na vitabu. Wamekuwa na vitabu. They've just had books a few minutes ago. Wamekuwa na vitabu. Umekuwa na kitabu. Umekuwa na kitabu. You've just had a book. Umekuwa na kitabu. Umekuwa na kitabu. You've just had a book. Mmekuwa na vitabu. You've just had books. You've just had books in your hands. Mmekuwa na vitabu. You've just had books. Mmekuwa na vitabu. So in the negative form, we will say sijakuwa na kitabu. Sijakuwa na kitabu. Have not had a book. Sijakuwa na kitabu. Have not had a book. Sijakuwa na kitabu. Have not had a book. Hujakuwa na kitabu. Hujakuwa na kitabu. Hujakuwa na kitabu. You've not had a book. You've not had a book. Hujakuwa na kitabu. Hamjakuwa na kitabu. Hamjakuwa na kitabu. You've not had a book. You've not had a book. Hamjakuwa na kitabu. You've not had a book. Hatujakuwa na kitabu. Hatujakuwa na kitabu. We've not had any book.
Hatujakuwa na kitabu. We've not had any book. Hatujakuwa na kitabu. Hujakuwa na kitabu. You've not had a book. Hujakuwa na kitabu. You've not had a book. Hujakuwa na kitabu. You've not had a book. So guys, thank you so much for watching. Thank you so much for learning Swahili with me. So kindly don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to comment and share. And until our next lesson, see you. Kwaheri.